Tunataka kutoa taarifa kuhusu mkutano wa maadhimisho ya wahandisi ya 2020-2021. Hii inafanyika kila mwaka katika wiki ya kwanza ya mwezi Septemba. Kwa hiyo bodi ya usajili ya wahandisi inapenda kuwajulisha jumuiya ya wahandisi nchini, taasisi na washirika wa kihandisi, jamii na wafanyabiashara pamoja na wananchi wote kwa ujumla kuwa siku ya wahandisi Tanzania mwaka 2021 itaadhimishwa tarehe 2 na tarehe 3 mwezi wa Septemba 2021. Shughuli hiyo itafanyika katika ukumbi wa Dr. Jakaya Kikwete hapa Dodoma, hapa tulipo. Mwaka huu Jumuiya ya Wahandisi Tanzania itaadhimisha siku ya wahandisi kwa mara ya 18 tokea ilianzishwa mwaka 2003. Malengo ya shughuli hii ni kwamba ni kuiwezesha jumuiya ya kihandisi kuonyesha umma nini wahandisi wa Tanzania wanaweza kufanya katika kuleta maendeleo ya nchi, kuwezesha umma kutambua michango muhimu na tunu inayofanywa na wahandisi wa Tanzania katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini, kuwawezesha waajiri wa wahandisi na huduma za kihandisi kutambua uwezo wa wahandisi wazalendo, yani wa Tanzania, na kampuni za ushauri za kihandisi za kizalendo, kutambua wahandisi na makampuni mashirika ya kihandisi yaliyotoa michango mikubwa ya kihandisi katika maendeleo ya taifa, na hivyo kuhamasisha wahandisi wengine na kampuni zingine za kihandisi kufanya shughuli zao vizuri zaidi. Vile vile kuwatia moyo wanafunzi wa Kitanzania wanaosoma uhandisi ili wafanye vizuri zaidi katika masomo yao ili waje kuwa wahandisi wazuri zaidi katika kazi zao. Vile vile kufanya vijana wahamasike kusomea taaluma ya uhandisi na kufanya kazi za kihandisi. Shughuli ambazo zitafanywa katika hizo siku mbili ni kama zifuatazo. Kutakuwa na kongamano la wahandisi la vijana. Kutokana na shughuli hii ilivyokuwa kubwa, tuliona hiyo kongamano la vijana lifanyike kabla, na lilifanyika tarehe 25 mwezi wa 8 kule Diamond Jubilee Dar es Salaam. Kwa hiyo ile tukio la kwanza limeshafanyika tarehe 25 mwezi wa 8. Vile vile kutakuwa na majadiliano ya kitaaluma. Taaluma yani taaluma ya kihandisi, watu wanavyofanya kazi na jinsi tunakwenda wapi, tunatoka wapi, tunakwenda wapi, vipi ni vipaumbele na vitu vingine vitajadiliwa katika mkutano huu. Vile vile kutakuwa na viapo vya wahandisi wataalamu ambao wamepata usajili karibuni, inaitwa Professional Engineers Oath. Vile vile kutakuwa na maonyesho mbalimbali ya ubunifu, teknolojia na biashara. Kutakuwa vile vile kutoa tuzo mbalimbali kwa wahandisi na makampuni yaliyoshamili kwenye sekta ya uhandisi. Na mwisho kutakuwa na kuwatambua na kuwazawadia wahandisi wahitimu waliofanya vizuri zaidi katika mitihani yao ya mwaka wa mwisho wa mwaka jana 2019, 2020. Wa mwaka huu bado hatujawapata kwa sababu vyuo ndo kwanza wanaendelea na mitihani yao. Hawajapata uthibitisho kutoka kwenye vyuo vyao.
Kwa hiyo hizo ndio shughuli. Washiriki gani tunategemea kuwepo katika shughuli hii? Maadhimisho haya ni makubwa sana na yatahudhuriwa na idadi kubwa ya watu. Kuna watu karibu 3500 watahudhuria hapa kwenye ukumbi huu, lakini kutakuwa na watu takriban kama inaweza kufika 2000 pengine ambao watahudhuria kwa mtandao. Tumeweka hayo mazingira ili watu ambao hawakuweza kuja hapa ukumbini waweze kushiriki kimtandao vile vile. Bodi vile vile imealika viongozi wa ngazi za juu serikalini, mashirika ya umma, binafsi, wageni kutoka nchi za nje, wahandisi, makandarasi, wasanifu wa majengo, wakadiriaji majengo na wanafunzi ambao wanasomea uhandisi na wadau wengine mbalimbali ili kuweza kuhudhuria shughuli hii. Vile vile kutakuwa na wageni kutoka nchi za nje, kutakuwa na wageni kutoka Uganda na Misri ambao watakuja wenyewe hapa hapa, lakini washiriki wengine kutoka Afrika Kusini, DRC, Rwanda, Botswana na Kenya watashiriki shughuli hii kwa mtandao. Pengine niseme kidogo kuhusu hii viapo vya wahandisi wataalamu. Ni kwamba wahandisi wataalamu watakula kiapo cha utii, inaitwa Engineer's Oath, ili kuhakikisha kuwa wahandisi wanawajibika vyema kwenye taaluma zao na kazi zao, na wanawajibika katika maamuzi yao na utendaji wa kihandisi wa kila siku. Bodi ilianzisha utaratibu wa wahandisi wataalamu, professional engineers, wote kula kiapo cha utii kwa taaluma yao, na kwamba itakuwa ni mwiko kwao kukiuka miiko ya taaluma ya uhandisi. Madhumuni ya kiapo hiki ni kama yafuatayo. Mhandisi anaanza kuitumikia taaluma kama mtaalamu, maana huyu mhandisi mtaalamu ndo anaanza kujitegemea sasa kufanya kazi na kufanya maamuzi yake yeye mwenyewe katika shughuli zake za uhandisi. Vile vile kiapo kitamkumbusha mhandisi jukumu lake la kitaaluma na umuhimu wa kuzingatia taaluma wakati wote anapofanya kazi zake. Kiapo vile vile kitaufanya umma ambao unahudumiwa na wahandisi ujenge imani kwa mhandisi ambaye anafanya kazi za kihandisi. Kiapo kitatumika dhidi ya wahandisi ambao watavunja miko na maadili ya taaluma katika utendaji wake wa kazi. Vyombo mbalimbali vya kisheria vitatumia kiapo hichi kumchukulia hatua zinazostahili mhandisi atakayekiuka kiapo chake. Kiapo vile vile kwa upande mwingine kitamlinda mhandisi dhidi ya kulazimishwa kutenda mambo ambayo ni kinyume na taaluma yake. Mnajua hiyo watu gani ambao wanaweza kumlazimisha mtu kufanya vitu ambavyo sio, ni kinyume cha utaratibu wa utaalamu. Kiapo vile vile kitamkumbusha mhandisi kuzingatia thamani ya fedha, usalama, hii thamani ya fedha, value for money, kwa kazi inayofanyika, usalama wa maisha ya binadamu na mazingira, kutoruhusu masuala ya jinai, kidini, jinsia, ukabila, rangi, milengo ya kisiasa katika kutekeleza kazi za kuhandisi. Sasa tuje kwenye majadiliano ambayo yatafanyika katika mwaka huu. Kuna mada kuu ambayo inasema athari za mapinduzi ya 4 ya viwanda Kwenye miundombinu na viwanda kwa uendelevu wa uchumi wa kati. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa The Impact of Fourth Industrial Revolution of Infrastructure and Industry for Sustainability of Middle Income Economy. Kwa hiyo mada hiyo kuu itawasilishwa na Engineer Peter Ulanga kama mada kuu, alafu kutakuwa na mada kuu zingine sana sana mbili, lakini ya tatu na kwa ajili ya kuangalia ustawi wa afya ya hawa wahandisi. Kwa hiyo mada moja ya ndogo itakuwa ni mafunzo na kujenga uwezo, kwa Kiingereza inaitwa Training and Capacity Building. Hii itawasilishwa na Profesa Alfred Ngoi. Ingine itakuwa ni miundombinu na maendeleo ya viwanda, yaani Infrastructure and Industrial Development, itawasilishwa na Kamugisha Kamuzora, ni daktari huyu.